Ng'a mama ominto, mongere ominto akwete bwa ang'entire, mongere ong'u, mongere one, oyo bwa obogomba nasekeretwe, yaya, motokwana. Ngaaka nse igo tata, nkarara nse abwo, buna bagokora, inche mongere oyio timorochi, tindochi kieni kiaye bono, nabo antegererete iga.
Mpaka bono iga.
Mpaka bono iga, nsarete bosarete, ngatindeka abana 11,
Ng'a omongere ominto oitire, yaani ngakora egasi rikori eri, nkabusa rikori ngakora omwana ominto oyomo, mpaka bono iga tindatwara chinguru omwana ominto okondwa nyuma gaki na inche konya nasemeiri ng'a nere nkorangeria, bono omwana ominto eri chianga agochakera, ere bieka.
Kwa majina mimi naitwa Max Junior Kemo.
Kwa majina naitwa Quinton Okemwa.
Yes.
Mwenye amepotea ni babangu. Yeah, na hivyo ndio tumepata hiyo habari.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii. Prophecy Audiovisual.
Pole pole. Lema baba nonya nintuno turuchi. Lema tata nonya nintuno turuchi. Koiborwa ne pati kulindo gokwa ne lazima. Lema baba nonya nintuno turuchi. Lema baba nonya nintuno turuchi. Rituko tubisire n'omutori oito. Lema baba nonya nintuno turuchi. Rituko tubisire nesiri ya tata. Lema baba nonya nintuno turuchi amakwiri. Lema baba nonya nintuno turuchi. Lema tata nonya nintuno turuchi. Koiborwa ne pati kulindo gokwa ne lazima. Lema baba nonya nintuno turuchi. Lema baba nonya nintuno turuchi. Rituko tubisire n'omutori oito. Lema baba nonya nintuno turuchi. Rituko tubisire nesiri ya tata. Lema baba nonya nintuno turuchi amakweli aya. Amakweli aya igara makorata.
Ya basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii, na siku ya leo tumeweza kuja mahali hapa ambapo ni Nyacheki. Tumekuja kwa sababu ya mkasa ambao uliweza kutendeka siku ya jana mahali hapa, na ikawa kwamba mmoja wa familia hii kubwa ameweza kuiaga dunia, lakini kwa njia ambayo ni tatanishi. Kwa hivyo tuko na familia hapa ambayo itaweza kutuelezea kwamba vipi mambo haya yaliweza kutendeka. Basi mpenzi mtazamaji, huyo ndo mama ambaye kijana yake aliweza kuuawa, lakini kwa sababu ya lugha na mama, miaka imeenda, utatusamehe kwa wapenzi wetu ambao wanatufuatilia kwa lugha ya Kiswahili, tutaweza kuingia katika lugha yetu ya nyumbani ya Ekegusii. So kwa wale ambao tutakosea, labda hamtatupata, tunaomba msamaha kwamba huenda tukaongea kitu ambacho huwezi ukaelewa, lakini nimeweza kukuambia kwamba nini ambacho kiliweza kufanyika mara hapa. Kwa hivyo wacha niungane na familia, lakini naomba msamaha kwa wale ambao hamtatupata kwa lugha ya Ekegusii. Baba na kiria gorobiri
Yagorobire buya, bono obokong'u mbwate nabwo obwo moigwete.
na kiyabe yarengi.
Inche bono omwana oyo one, iga achete mambia nere okonkorera kende gionsi eng'ombe nere maate maete agonkamera.
Yes.
Akarenta amabere akantura mama, kwabokire ng'aki oraire? Nkamotebia mbuya ndaire, inche ntari mwaendete na omwana omino, nanywete.
Yes.
Bono nabokia ng'aki bono, nkamotebia yaya rina abwo irongo otenene irongo ong'e oroko onyatirie oroko. Agatia oroko, agantebia bono nonyare kouta, eh nkoutande. Aye tiga ndarisia bono ndarisia eng'ombe, akagenda, akaba akaba, inche ngakora echae, nkanywa, ngasoka isiko aa mogaso, nkanya gwota.
Bwana. Yes.
Nkaa mpaka marogoba, nkete omwana oye ogocha oyo omomura, tokwana nkomoboria onde eki mbono gwachire ng'a eh nachire ng'a kora ki, nimbwate amatababu aya ya abana ekeng'werere, moiseke oye nanyora omwana korwa maate bosongo.
Yes.
Nkamotebia yaya naakeretwe esimi nainyorete lakini igo ndwarete, ng'aki ngokora?
Tema eye egotoka okore ki? Ong'e. Ngakora bo igo, nkaa omwana oria, nkabeka ake iga, ntore na enyaro na omwana, bagatama na omwana bwa enyaroka agaturumboka omwana bwa enyaroka bakaenda komo, akabwatia omomura oria. Ekero amobwatia, ngatigara isiko inche bweka, nkaba ake igo nkete nkanyora enyaroka yane egacha, korwa Nyacheki. Agantebia ng'ai Okemwa are, nkamotebia Okemwa igo baturumboka na Quinty. Maate agenda lakini nkogenda are, nkogenda are Bosongo, eeh. Akarwa togakora ki? Ngaturumboka, tokagenda ng'a. Naika mwaye, togokwana amang'ana nkonyora mongera abwo ngotwarie ogontebia ng'a ritoke ntagete ntwere omwana oyo. Nkabatebia ritoke eri risiko aa mogotwa rende, akamotwera ritoke isiko riaye abwo, togata agatabora nkamotebia nte ekenyoro nyamochokere, nkamochokera. Quinty obwatete kwene ekenyoro togachoka togakora. Ise akarenta ebusi, agasiba, nabo tore komo, riria asibire, agakora, omwana oyo one akaimokia ekwende akaaa esimi akabeka matagaro ng'ai ore, nkerande, minyoka mpaka yaya mang'ana tindi gocha igo ndare. Nkamotebia kwa gwankonya omwana nkogenda are bosiko chinsa chiamonyorire chinsaa chigochi koba saa 11. Eeh, ake igo, nyore omwana oywo ominyoke na ekwende gocha, matagaro eh, matagaro okobekera omosigo igoro, okogenda. Na inche ngochaka gwa, ngocha mwana, na omwana oria omochokoro. Okoba ake iga, nkonyora ng'ina ogocha, togosoa togokwanania, ogosoa nyomba ogoteba ng'a amache nsibie omwana, aye soa nyomba otae amache korwa omotungi, okore ki? Osibie omwana. Naye gwacha kwoyia, eh nere nacha kwoyia. Gladys, nkware korankonya nonye kende, yaya mama tindi gokonya chinsa chiaerire, tai mang'ana, kora ake igo mongere oywo ogocha, mama eh, ng'aki oroche tokoba, echintete nkwanywa? Nkamotebia eh nanyure. Gladys, rora obosie nyo bore nyomba abwo okore ki? Ong'e ng'ire maate tochie koruga. Ngatebia Gladys, soa obosie boria rituko boria Jane arentete atomete omwana akarenta, orore boria oboke bore omotori oyomo na enusu, omoe na omoguko. Akabwata agasoa nyomba akamoa na omoguko. Gladys, ng'aki bono tokoba, bagatang'ana gochia abwo na Gladys bakagenda, na inche ngasoa gokora ebinto biane nyomba, nkasoa borere nkarara. Bono ki narara mpaka bono mambia, rimambia nari nyigwete saa 11:30. Nari nkoigwa omonto akonya kobweya roche aa aba amarwa, naba amarwa. Akwa amarwa ngochia koigora, nkanyora ndoche bwakire. Nkagenda mwa Elijah, Elijah, eh omonto onye kwa woo woo, nkoboria omonto onywete amarwa, aba naba amarwa.
Noigwete omonto akogaroche.
Ncherare ng'ende mwa omwana mborie omonto onya kobweya are nki kiaba. Omwana yang'iraneria ah, mama aywo noyo onywete amarwa okare iga abwo roche, roche eh, ngacha ngasoa nyomba, ngaikaransa borere igoro, borere mbore maate edirisa eria, ngaikaransa oo, naikaransa naba, tiga ng'ire esimi eye yane, bang'akere ang'e mborie abanto aba bane bare roche, nki kende bono omwango oyo kwanyangete.
Igo nabo omoyo okwangete.
Kirati toumerana na moka Elijah, mborie Peni, nki kiaba bono roche omonto anya ko ng'a nainche nabo naigure nainche nabokire. Tochake, aka bono esimi eywo yago, inche ntaake eyane karaake eyago, akaaka, aka oyo akamotoma roche ng'a yaya inche ntoramanya.
Yes.
Akamanya gokora ki? Naende akaranga oyonde, ogoaka ng'a yaya ng'a ntoramanya nkokora tore ki? Nkomanya tore. Ntwa nturumboke gocha, tiga ng'ende nyomba bono, gocha goika igaa nkanyigwa omonto okominyoka iga agoeta. Nkoboria aye okominyoka nki ekio? Ng'a yaya toigwete eriogi korwa roche omonto okogora ng'a bwa amarwa onywete, amarwa bono mambia onye oraire roche abwo, ng'aki bono aka. Okarwa bono nkasoa nyomba, nkang'usa egetambaa, nkambara nkaigora omorango omorango nore aria. Ake igo, oyo ochakire gokwana omosuba omoka Elijah, ntebia ango, ng'a yaya eh, ng'a mongera, nkokoboria mongera orori? Mokwana igo, mongera orori? Ng'a mongera ominto, yaya, ngochi korigia moka, tata ngochi korigia eyanga ekambora, gaki egetambaa ngai kiabora gochia, ng'aki bono ngokora, ngasoka, ngochi goika maate aria, tiga minyoke, amaene mongera, ngochi kogenda maate mongera nkanyora emerango gesiekire, monto tari ande. Chikochakani morango onde ng'a monto tarande eh. Naende embe eria ekangwata gosang'ana monto narwarete, naende ngachaka mpaka bono. Riria naika igaa, nari ngocha kong'usa egetambaa, nkwambara ngochi goturumboka, ngochi goika maate aria nkanyora omosubati onde ogonkora egasi bwana, okare gotira oikire mwa mongera isiko, gocha isiko nyuma, buna enyomba erete. Kwanza, Na mama ominto, mongere ominto akwete bwa ang'entire, ang'entire, mongere ong'u, mongere one, oyo bwa obogomba nasekeretwe, yaya, motokwana, ngaaka nse igo tata, nkarara nse abwo, buna bagokora, inche mongere oyio timorochi, tindochi kieni kiaye bono, nabo antegererete iga.
Mpaka bwana hiyo.
Mpaka bono iga, nsarete bosarete, ngatindeka abana 11, ngacha konyorera oyio ebigeri oyio bwoka kare bwoye agasoma esukuru akorire, agenda ecollege, bono onsinyire ekia mongere keitete mongera. Ngochi kogenda roche bono tiga bono ng'ende, chikorasi bamobeka abanto bakong'ira. Ngochi goika para aria kwane, nkaaka nse aria eturubari ng'a moo. Bakarenta bakanyaria egetambaa bakaminyoka kaa bakoiywa eburangeti bakambisia, inche bono timanyeti mongere oyio ng'a nkieni ki akare, nabo ntegererete iga buna nde iga.
Tari kunyuma ru.
Yaya maru tari bwane tata ominto aro tingotebia, nonye na omogaka one oyo oraire nse aa, buna nasogete gocha chiombe 18, gaki gaki tindochi, tindochi marwa aro yaya. Aba baba ominto makobiara nkwenga arenge, tindochi mwana one tanyweti marwa, na oyio buna are iga, mbanya komana nonde, timanya rirorio onye bakokuma gochia abwo tingomanya, eh ako ndagokani pi, lakini nyariancha ase abanto, nyariancha ase abanto omwana oyio gaki nkumeti ng'a inki gose kiabete onye oyong'itete tari kondora amabera, gaki omwana one natarete ense nkabeka gati.
Mbana kuomana nonde. Okay. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo, na ni kilio cha mama, kijana ambaye alikuwa anategemea sana, alipata kama amenyongwa na hata sasa hivi hajamuona. Mama aliweza kusilahi na huyo mtoto ama kijana yake kwa sasa hivi tunavyoongea yuko moshari na mama hajaweza hata kumuona. Niko na wengine hapa ambao wangeweza kuongea, alafu kisha baadaye tutaweza kukutana na familia yake, mkewe, labda na watu wengine wale ambao tutaweza kupata. Kuna wachungaji hapa wapate kuongea kwamba ni kipi ambacho kiliweza kutendeka na ni kipi ambacho chatakikana kufanyika, ama mambo haya huwa yanafanyika ama kimekuwa kisa cha kwanza kabisa. Brother, habari ya jioni.
Yes, sir. Mzuri sana.
Huyu ambaye amekufa ni nani?
Ni ndugu yangu mwenye nafuata.
Your real brother?
My little brother.
Okay.
Yes.
Unaweza ukaelezea kwamba ni nini ambacho kiliweza kufanyika kulingana jinsi ambavyo umepata habari?
Tangu nisikie hiyo kisa, imekuwa jana asubuhi mwendo wa saa 11 karibu na nusu.
Yes. Yes.
Nilisikia nduru. Hiyo nduru nikapuuza kana kwamba kuna vijana wenye wanaenda huko Transmara karibu kukata miti miwa, kafikiria hiyo nduru na ni nduru ya mwanaume, sio nduru ya mama.
Yes. Okay. Labda inaweza kuwa hiyo. Yes.
Unajua nduru ya mama ndio tunafahamu kuwa something has happened somewhere, but now as I heard that ilikuwa ya mwanaume, nikasema there is no need.
Aha. Ilikuwa ya mwanaume. Okay.
Lakini nilikuwa na kabaridi, kulikuwa na kabaridi kidogo, nikanifanya kanizuia kiasi, lakini vile nilisikia nduru kama imezidi, nilisema hapana, I have to inquire further nijue ni nini imeendelea.
Okay. Yes.
So nilipiga simu, nikapigia mzee mwingine simu anayejulikana kama Egesa, karibu na kwenye nasikia hiyo nduru inatoka.
Yes. Yeah.
Wakati nilimpigia, swali aliniuliza, "Hey, Mongera ako nyumbani?" Yaani aliniuliza kwa lugha ya mama, eti Mongera naleka. Saa nikashindwa, what is happening? Nikajitoa kwa blanketi mbio, kufika kwa mlango nikafikiria nisijavaa mzuri.
Yes.
Nikasema wacha niende. Kufika kwa gate, hiyo gate yenye imeonekana at the other side, nikapata sijabeba ufunguo na haikukuwa kumepambazuka kiasi.
Yeah. Okay. Yes.
So nikarudi tena nyumbani, bibi yangu aliniuliza what is happening, ni nini? Nikamwambia hapana, something must have gone wrong.
Yes.
Nimesikia kama ndugu ameuawa. So nilikimbia kutoka kwangu, nikakimbia mpaka kwenye the crime scene kwenye ilikuwa.
Yes. Yeah. Yeah.
Kufika huko nikapata enyewe watu wamemiminika kukuja.
Yes.
Nikashangaa kuona ndugu yangu enyewe amekata kichwa, yani shingo, kiasi cha kuonekana kuwa this a massive killing.
Yes.
Ameuliwa kabisa kwa njia mbaya, kisa sijaiona tangu nizaliwe.
Kwa njia mbaya.
I have never seen. So nikaangalia, nikatulia kuangalia, karibu karibu nimguse, watu wakaniambia hapana, usimguse.
Yes.
Sasa nikaona is there a meaning kwa vile Ndugu yako ni huyu, mumekuwa na yeye jana, kwa vile latest in the evening tulikuwa na yeye at the junction ya barabara kwa lami huko, akienda kwa M-Pesa na mimi nikiingia kufanya shughuli nyingine fulani.
Your brother, yeah. All the time, yes. Yes. Yes.
So baadaye wakati wali karibu nimguse kwa hapa kwa shingo niangalie hii kisu kama amekatwa hivi, amekwata vipi na hii damu imeenda imetiririka aje.
Ulimguza? Okay. Amekatwa vipi? Okay. Yes. Yeah.
So nikaangalia kidogo. In that process machifu wakakuja. Chifu alikuja, assistant yakuwa ako kwa likizo. Tukaongea na yeye, tukatafuta bibi yake kwenye alikuwa amekaa some distance from the body, around some 20 meter, 15 meters.
Okay.
Alikuwa amekaa hapo, tukaenda kumuuliza, kumshauri ni nini imejiri.
Yes.
So kufika kwake kumuuliza huyu jamaa mbona hivi? Sasa na yeye alikuwa analialia kiasi hapo, akasema hapana. Kamuuliza huyu jamaa alikuja saa ngapi jana, na wewe ulikuja saa ngapi ama alitoka saa ngapi?
Ulikuja saa ngapi? Yes. Aha.
Sasa akaniambia hapana, wakati nilikuja nyumbani, kwa vile anafanya biashara kidogo huyo, wanakaa ni wao wawili, watoto wako shuleni wote, lakini huyu mama anafanya biashara kule kwa pale nini, kwa market Nyacheki.
Wanakaa pamoja eh? Okay. Okay. Yes.
Sasa akaniambia nilifika nyumbani saa 1:30 nikapata eti hayuko, lakini ameacha mkate hapo.
Yes.
Kamuuliza sasa, wakati alikuwa ameacha mkate, did you try to call him to trace where ameenda?
Yes. Ujue mahali alipo eh. Aha.
Akaniambia ndio, nilipiga simu, nikapiga simu. Latest simu ulipiga saa ngapi? Eti mpaka saa 8 ya usiku. Eti sikumpata.
Hakuwa anachukua simu. Okay.
Did you take any other action to kuangalia ama uliste jirani, kwa vile kuna ndugu yangu jirani hapo huyu akuenda huko.
Ya kupigia labda familia. Yes. Aha.
Sasa nikaona wacha kuuliza maswali mingi si nini hii shida imekuwa.
Ishakuwa already.
Nikasema hapana, wacha tuangalie, tukimbie hata mpaka nyumbani tuangalie ni nini inaendelea. Nikachukua pasta mwingine tukaenda tukaangalia, lakini hatukuona kitu.
Okay.
Ndio tuchunguze hali ilikuwa vipi.
Yeah.
Lakini tukarudi tukapata watu wa DCI wamekuja kutoka Nyamache, wakaangalia hiyo mwili vile ilikuwa imekaa, wakatuhoji kidogo, watu give them some possible evidences, ni lini tulionana mwisho na huyu jamaa, na bibi yake akahojiwa kiasi, alafu wakatuambia tuende mpaka nyumbani pia tuangalie.
Yes.
Tukafika nyumbani tukamuitisha atufungulie nyumba.
Yes.
So alitufungulia nyumba, tukaangalia kwa nyumba tuone kama is there any evidence. Tukapita pita, the DCI aliandika tu because I don't know what they usually write. Akaandika, tukamaliza kutoka huko, akasema wacha tuende kwa mwili ama tutembea kidogo kiasi mpaka kwa choo. Tukatembea the whole compound, tukatoka tukaenda mpaka kwenye mwili ilikuwa, tukapata gari yenye ilikuwa imekuja kubeba mwili tayari ishaweka mwili juu, wakaweka mwili juu, tukaelekea hadi mochari Nyamache. So that's how it was. But kufika Nyamache, the mortuary attendants walituambia sasa the procedure ya mortuary ni hii na hii, lazima tuoshe mwili, tuidress, alafu tuihifadhi.
Yes. Yes. Okay.
So there are some simple charges. Tukafika huko tukaelewana tu na wao, but tukamwambia muoshe tuangalie, ama mtoe nguo tuone enyewe ni wapi na wapi amepigwa.
Amepewa. Okay.
Kufika huko enyewe walimuosha, tukapata ndugu yangu hata zile nguo alikuwa amevaa hazikuwa na damu yoyote.
Yes. So yamaanisha kwamba kule ambako mlimpata si kule ambako alikuwa ameuliwa.
Yes, possibly.
Ni aliletwa hapo. Okay.
Hata vest ya ndani yenye ilikuwa so white haikuwa na damu.
Yes. Aha. Okay.
Ile kiatu ya mguu ilikuwa ni Sahara na ilikuwa imepakwa rangi, haina any blood spot.
Aha. Yes. Okay.
So alitolewa nguo, ndugu yangu alikuwa amepigwa kwa kichwa mara 6 na chuma heavy, heavy ile tunaita nati kwa lugha yetu.
Yes, yes.
Alikuwa amechapwa mbele ya uso, hapa kando amedungwa kisu, amedungwa the other side, hapa nyuma ni kama amepigwa axe.
Yes.
So it looked somehow deep inside.
Okay.
Na hapa katikati kwa nini, Kwa nini kwa kichwa alikuwa amepigwa tena. So the other parts of the body hakuwa amepigwa na ni kichwa tu.
Hakuwa amepigwa. Kwa hivyo ni kichwa tu.
Na hapa kwa hii arm ni kama niliona pia amepigwa.
Yes.
Maybe they were disarming them, they disarming him, na there was no resistance kwa vile niliona hiyo mikono yake ni kama alipigwa kitambo akasilai.
Okay. Okay.
That's when
So yamaanisha kwamba kitendo hiki kilifanyika mapema.
ni kama ilifanyika mapema.
And okay, kwa maneno machache sana, how do you describe your brother?
My brother is a gentleman and is a hard working man within the society, a very social man who can socialize with anybody.
Yes. Yeah. Yes.
He does not drink. He usually is a crucial farmer. As you have seen it, umetembelea shamba lake, umetembelea his own compound, hata wewe umeshuhudia.
Okay, yeah. Yes. Nimeona. Yeah.
Along the village sijaona mtu mwenye anacompete na yeye kama ukulima, na vile tunaongelesana na yeye sijaona kama at least there is kuna hitilafu.
Okay. Okay.
That's why hata tulienda further kuuliza bibi yake, huyu jamaa mwenzangu maybe hata usiku hatujui ni nini anafanya, amewahi kutoka lini?
Yes. Yeah. Yes.
Lakini vile I do understand because he's my brother, I've stayed with him for several years.
Yes. Aha.
Sijaona kama ako na movements.
Na achelewi nje?
Furthermore, at this age of time, because fee ya shule imetukapa sana, you have no extra money to spend outside there.
Yes. Yes. Exactly.
Na vile tunatoka tukienda, maybe we are football fans.
Yes.
Mimi ni football fan wa Chelsea na yeye ni football fan wa Man City.
Yes. Aha.
We usually go, kama last Sunday tulikuwa na yeye hapo kwa mpira, na hata na mwenzangu mwenye ameonekana the other side tulikuwa na yeye, tukakuja mpaka tulikuwa Nyacheki mpaka late saa 2:30.
Yes. Yeah.
So that's when kama anachelewanga nyumbani ni hapo tu, na ni mpira, sio any other stories.
Ni hapo. Okay. Okay.
Na yeye apendangi kutembea na mguu sana. Yeye anapenda kupanda pikipiki tukitoka, maybe akitoka peke yake anafika kwa mpira, lakini ikifika usiku kama hakuna pikipiki tunaweza tembea kwa mguu. Kwa hivyo, lakini akiwa peke yake kama ni mchana, pikipiki nyumbani.
Okay. Now in the evening, wakati ambapo labda yeye anaendaka kwa duka?
In the evening, maybe kama akitaka kwenda kununua mkate, like that very day, wakati alikuja kwenye nilikuwa kwa M-Pesa, alifika huko nikafikiria maybe he's doing a transaction of M-Pesa.
Yes.
Finally alifanya hiyo transaction because I heard alikuwa amewachia mwenye M-Pesa 12,000 ya pesa jamaa mwingine.
Okay.
So alikuwa anatokanga jioni kwenda kwa duka, lakini mostly kitu yenye ananunuanga ni mkate kama sukari.
Okay.
Yes.
Now, sijui kama alikuwa na simu, alikuwa na pesa.
Possibly I do understand pengine alikuwa na pesa because that very day na understand alikuwa na pesa, na hiyo pesa alipeana 12,000, it was a part of the money which I guess that he had because aliuza kandama.
So it's something which was known.
Aliuza kandama,
Ilijulikana kwamba ameuza na do.
ilijulikana kama ameuza kandama kwa vile niliuliza wenye walimkuwa wamechukua hiyo kandama, niliwapata hapa kwa barabara na they are my cousins, wakaniambia eti tumenunua.
Yes.
Niliwauliza kwa ngapi mlinunua, wakaniambia eti 14K, 14,000.
14,000.
So after nini, after that feeling, tukikutana kwa M-Pesa alikuwa amepeana 12,000.
The 12,000.
Maybe kama alikuwa amebaki na pesa, maybe if all that very day hakuwa na pesa, pengine alikuwa na 2000 yenye mabaki, kama hakuwa amepeana mahali popote.
2,000. Okay. Okay. Now, we almost towards the end of what we are talking about. Now, ni nini ambacho unaweza ukaongea?
Yes.
Maybe you feel that lazima niongee kitu, labda chief asikie, watu wasikie, wahusika wasikie. Nini ambacho unaweza ukaongea?
Mi nasema it is a painful experience.
Yes.
Very, very painful. Hata kwa chief, kwa society yenye inahusika, kwa vile kitendo hiki hakijaitendeka, because hata kuna babangu mdogo mwenye alikuwa huko is almost 90 years, alisema hajaiona hiyo kisa, hajawahi kuona.
Yes. Yes. Hajawahi.
In any case, hakijaitendeka.
So hii Nyacheki yote kitu kama hicho hakijawahi. Okay.
Hata accident ikitendeka mahali, haijaitendeka vile itendekea hiyo my brother.
Yes. Okay.
Aliuawa kinyama. So mimi naambia society, in any case, kama maybe mmekosana na mtu, Please, please try to consult ama tuongee because tunaweza afikiana.
Yes.
Kama mtu amekukosea, tafadhali follow the right procedures.
Yes.
Maybe uongee na wazee musuluhisho hiyo shida ama muende kwa polisi.
Yeah.
There are other avenues yenye mnaweza ama uongee na pastors wamfanyie consultation.
Mnaweza fanya. Yes.
Yes.
Okay. Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo ambayo ya familia nduguye ambaye amepoteza nduguye kwa njia ambayo ni tatanishi na ni kitendo ambacho kinalaaniwa na familia yote. Kwa hivyo tunaendelea kupata habari zaidi kutoka kwa wahusika. Nimepakisha mama mmoja hapa, then I think tutakutana na mkewe marehemu, alafu kisha baadaye najua kwamba kuna wachungaji and I'll request our preachers to pray, kwa maana maombi yanafanya kazi, and I know if anybody ambaye alihusika kwa kitendo hiki, najua kwamba Mungu yupo, na siku hizi it doesn't take time, ni muda mchache sana unakuta kwamba wale ambao wamehusika katika kitendo hiki, iwe kwamba wamelipwa, iwe kwamba walikosana, hapo hapo mchana tu utaweza ukawaona wakiokota karatasi ama mambo haya yakirudi kwenye familia zao. Si mambo tunarahani, lakini ni hivyo tu yalivyo katika maandiko, ama sivyo wachungaji? That's how it is. So, acha niongee na mama alafu kisha baadaye tutaweza kukutana na mkewe ambaye ni mke wa marehemu. Naki baba?
Inche
Naki kwanaye ngubwatirega.
Inche, eyo nkumetie, inche nkorangeriwa bwane ng'a rere, eyere nyachogochogo maate, igo nkorangeriwa ng'a genda seino, orore ekero.
Yes. Yes. Aha. Yes.
Ngochi gocha igaa, nachire rioka rioka bono nkonya koboria nchera nki kero, bono ngakaa na omong'ina oyo okwete, nkonya koboria nki kero, monto tagontebia, ngacha rioka rioka, nkomo ngoika nchera aria ngotebiwa omwana okwete, na oyo momura omino, Mongera.
Okay.
Ekiagera omwana oyo twamonyorete obokong'u, enka eye yaito njabwate momura, oyo ominto oyo na oyominto na ekamati, etwamonyiomete kobwatekana igoro ya abana.
Yeah. Yes.
Ngachia koigwa ng'a nkaigwa ng'a aye ngokwa, ng'aki nkoba, ngaika igaa nkanyora Mongera one okorire ki? Okure. Bono nabo nkumete, eh.
Okay. Pole sana. Pole sana, tunasema pole na Mungu ataweza kufanya ile ambayo tunasema kwamba ni haki. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kwa sasa hivi tumekuja, hii ni poma ya mama, maana ambapo amezaliwa ndugu marehemu. Kwa hivyo ndiko na dada ambaye ni dadake marehemu ataweza kuongea, alafu kisha baadaye nitakupeleka kwa poma ya pili ambayo ni kwake ndugu marehemu ambaye kwa sasa hivi tunasema kwamba ametuacha, lakini kwa njia ambayo ni ya kutatanisha. My sister, habari ya jioni.
Mzuri.
Nakyo nabo uyo moroso.
Nabo ndosete.
Toigwete buya.
Nabo ndosete chinguru ching'ererete.
Yes.
Gaki omwana oyo ominto konya na intwe nere twetogereti, gekogera twanyaeteire mama ominto oeteire amang'ana amange, lakini abana baminto abamura ekero batogete, na intwe nabo twagogete, na intwe ng'a enyomba yaito yatorwa, egekogera naiboretwe inche bieka, mama agakurwa abana 11. Bono gekaba ng'a oyo na omogomba, tagocha konyora abana, lakini Nyasaye oria ore moyo agakora ebikone abana baminto bagatoka. Na intwe nabo tware gwetogeria togochi twanyora ng'a abana baminto mbare ororo, egekogera nabwo basirire mama. Bono omwana oyo ominto, konya ekero mama akorwa akondangeria, Jane, mama ngokorangeria are, ng'aki bono mwanyarire gaki abana baminto monya kondangeria obomaene ngocha, nanyora mama arwarete ontebia ng'a aye Gesare ominto, aye naye okobera aa orende mama ominto mpaka obwenire. Naremereria nabera iga iga narenda mama mpaka obwena. Tonya gosira na omwana oria Ericha ontebia Ericha, namotebia Ericha naye rero soa riko, oruge gaki na inche kindendete mama. Twabwaterana ase oboamo na Mongera ekero achire. Bono rituko eri ria moisonde, tindaboka, chiarenge chinsa 11:30 chichikoba 12, omogaka one na omopastor are, ogontebia boka, orosie echae, omomura nare agocha iga iga lakini nkomorora more, ore omosidi. Agende Keroka arete ecapacity ya etinga yaye eria yaiyete, tocha kobeka etinga twachandire abanto. Rende nkarora ng'aki tiga mboke, nkore ki nkore buna ateba, naende nkoenda narenge efellowship ya amasabo. Riria nabokire iga nabekire chiraba, nyore esimi egocha etabwati rieta. Ng'a oyo ase okare kong'akera esimi bono mambia obotuko obo gaki, nkaigwa ng'a na enda yane yakora ki? Botuko obwo naraire, nkaigwa ng'a enda yane yagenda kwa ng'a ng'wa. Bono oyo ogontebia ng'a aye, Mongera oria omaete oitirwe, bono ngachaka gokurera abwo nyomba nkoabusa enyomba ngakora, nkamanya kweboria, Mongera orori, Mongera na abange bare nka, Mongera onyaberi naro, Mongera omatagaro naro, Mongera bwa Obuya naro, rende naende Mongera ki gose nkamanyete. Nkarera abwo nkaminyoka gochia nchera, ngoika nchera chinguru chikang'erera, nkaikaransa ikori, egento kende kegacha amakweri naro. Tiga ng'akere omwana ominto Ericha, erio tinaigwete ng'a nere bwagete esimi nkaigwa ng'a mogomo omomachini oakire esimi kiagera omonwe oye nimomaete nkaigwa ng'a nere bwaka kani oyo na omoyo oye ochete ogaonchoka. Oboboria Ericha, ng'oi bono mware gontebia ng'a Mongera oria omanyete, bono Ericha ominto nari akong'iraneria ng'a Jane ominto ng'a Mongera ominto oitire, yaani ngakora egasi rikori eri, nkabusa rikori ngakora omwana ominto oyomo, mpaka bono iga tindatwara chinguru omwana ominto okondwa nyuma gaki nainche konya nasemeiri ng'a nere nkorangeria, bono omwana ominto Ericha ng'ai agochakera, ere bieka, konya nere bagosina na omorangeri Mongere, intokore gento gete. Ekero bachire mwa mama, oyomo agouta, oyonde na esuguri agosibia, bono ndoche ng'a gaki, tiga mama asaberaniwu, egekogera Ericha abwatere esteering eywo nere akore buna bare gokora, erinde mama atware chinguru, nere arabasuki gaki asuki na abachokoro baye.
Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo. Kwa sasa hivi moja kwa moja nitakupeleka hadi kwake marehemu, tuweze kuungana na mkewe tusikie kwamba vipi waliweza kuachana na bwanake na vipi aliweza kukumbana na haya mauti. Endelea kutazama Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii. Kuambia hapo awali kwamba tutakuja kwake marehemu na niko na familia yake hapa, tutaweza kujua kwamba mambo haya yaliweza kutendeka vipi hiyo siku ya jana. Mami, habari ya jioni.
Nzuri.
Kwanza tunasema kwamba pole kwa kupoteza mumeo.
Asante.
Ya, unaweza kutuelezea kidogo tu kwamba ni nini ambacho kiliweza kutendeka ama vipi ambavyo uliweza kupokea habari ya bwanako?
Mimi hiyo siku nilitoka kwa biashara yangu na kaanga Nyacheki.
Yes. Mhm.
Nikatoka huko nikafika hapa saa 1:30.
Mhm.
Kufika kwa nyumba sikumpata.
Mhm.
Nikaingia kwa nyumba nikatengeneza sapa.
Mhm.
Kumaliza hajafika.
Mhm.
Nikakula. Nikamaliza. Sasa nikaanza kujiandaa na kazi yangu hapo kwa nyumba.
Yes.
Nikaosha vyombo, nikamaliza.
Mhm.
Ilikuwa kitu saa 3 hivi na nusu. Sasa nikampigia simu. Simu ilikuwa inaingia lakini hashiki.
Yes.
Nilipiga sana. Nikaendelea kupiga simu. Mwisho nilipiga saa 8. Na ilikuwa inaingia lakini hakuwa anashika.
Okay.
Sasa nikaacha nikasema sasa atakuja.
Yes.
Ikafika saa 11 nikasikia watu wakipiga nduru. Nikategea kidogo nisikie ni nini.
Yes.
Tena nikasikia wanasema kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, wamepata mtu. Nikatoka nje na taa. Nikakimbia kufika kwa barabara nikasikia kuna mtu mwenye amenyongwa huko mtoni.
Yes.
Kukimbia huko nikasikia watu wakisema ni Mongera wa Sarange.
Mm.
Ilikuwa hivyo.
Okay. Tunasema pole sana. Wakati mwingi anachelewa nje hata siku moja?
Si sana.
Mm. Wewe najua kwamba mnakaa karibu sana naye, labda kuna siku ambayo hata mmoja amekwambia kwamba kuna mtu ambaye hatupelekani vizuri ama kwa sababu ya deni ama kitu chochote kile.
Hajawahi, na ni mtu mwenye ako friendly na watu. Anaongea na watu rika zote. Kama ni watoto ako friendly, watu wakubwa ako friendly.
Okay. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho unaweza kisia kwamba hichi ndicho ambacho kimesababisha kifo chake.
Yaani
Okay.
Sijawahi fikiria hata hiki kitu kilitendeka kitatendeka kwake.
Okay. Tusema pole sana. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo, habari ambayo ni fupi sana, lakini niko na vijana hapa ambao ni vijana watoto wa marehemu. Labda ningewapa pia nafasi waweze kuzungumza jambo moja moja. Naona kuna ndume pale, huyu mwingine pia ni mdogo, lakini unaweza ongea kidogo kwa majina alafu ukamkabidhi ndugu huyo kipaza sauti.
Kwa majina mimi naitwa Max Junior Kemo.
Taka kitenda.
Kwa majina
Shika vizuri.
naitwa Quinton Okemwa.
Yes.
Mwenye amepotea ni babangu. Yeah, na hivyo ndio tumepata hiyo habari jana.
Okay. Na mnasoma?
Mimi na kwangu kazi tao.
Before masomo umemaliza, eh?
Nilimaliza, saa niko job.
Okay, na kijana?
Anasoma.
Okay. Sawa sawa. Thank you. Na tunasema pole, Mungu achukue ushukani. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo, habari fupi ya kusikitisha, lakini tuomba kwamba Mungu ataweza kuchukua ushukani, na najua kwamba muda si mwingi ambao utaenda, haki itaweza kupatikana kwenye familia hii ambako sasa hivi imeachwa na huzuni mwingi. Niliwaambia kwamba niko na pastors, kwa mji huu kuna pastors na kuna mzee pia wa kijiji, anaitwaje, Chief Motureti? Motureti. Okay, niko na wazee hapa. Motureti yuko kwenye familia hii, ataweza kuongea. Alafu kisha baadaye nitawapea wachungaji nafasi ya mwisho ile, na niliwaambia kwamba wataweza kuomba. Najua kwamba wakiomba mbingu inashuka. I know familia itapata haki na nafasi ambayo imebaki kwenye familia hii, Mungu najua kwamba ataweza kuijaza. Motureti. Motureti, kwano ligi songo kwa Kiswahili. Okay. Nomorochi kwa?
Ekegusii ngokwana?
Nomorochi. Okay. Kwa naye.
Mimi kwa majina naitwa Samson Ondara Nyaberi, mzee wa kijiji ya Riosugo Ria Mongera Fresh. Kwa hivyo nilistuka sana kwa ajili hii ni ndugu yangu. Ilikuwa saa 11 ya usiku ndio tulisikia nduru. Kusikia nduru, kuuliza kwa tunatuma kwa mashimo, tunauliza hiyo ni nini inatendeka hapo chini. Tunaambiwa ndugu yako ndio ameaga na ameuawa. Kwa hivyo tukakimbia mpaka hapo. Kwa kweli tukapata watu wameingia wengi wajili, watoto walimkuta walikuwa naenda shule, walifika nduru. Kwa hivyo tukaangalia, tukasituka, mtu anachinjwa kama ng'ombe ya kichinjio. Tangu tulizaliwa hapa, sisi bado ona hiyo kitu hapa, na hiyo ni kitu ya mshangao sana. Hata tamu ilikuwa bana iko, sijui alikupia wapi, hata tulishangaa sana. Kwa hivyo hiyo neno ndio tuliona. Mimi mwenyewe ngasudia kama mzee wa kijiji, ngaitana machifu, machifu wakaingia, machifu wakaita polisi, polisi ndio waliingia. Tulijaribu kutembea tembea, hatukuona. Ndio sasa nianza kuonekana matalili kidogo kidogo ya tamu mahali ndio alipitishwa tu kupitishwa mahali aliuawa, bado jua kama ni pande gani, lakini ni tamu tu ndio inaanza kuonekana sasa. Kwa hivyo ndio hiyo kitu kinaleta mshangao kwa sisi, si tunashangaa sana. Kwa hivyo hata tulimpeleka mpaka mimi mwenyewe na ndugu yangu mdogo, tulienda mpaka Nyamache, tulimweka hapo. Sasa hapo ndio tunaendelea uchunguzi. Sisi bado jua kama kitu gani ni mtu gani alimuua. Sisi ndio tunashangaa. Ndio natasema sasa wacha tuendelee kufanya uchunguzi tuone kama Mungu atatujalia tupate ile muuaji. Si hayo tu, hakuna maneno mingi nitaweza kuongea. Ni hayo tu ndio niliona. Asante kwa kunisikia.
Basi mpenzi mtazamaji, ndio tumefika mwisho wa kuweza kujua kwamba vipi mambo haya yaliweza kutendeka katika mji huu wa Nyacheki, na hapo ndivyo ambapo tumeweza kufika mwisho, na nadhani kwamba umeweza kupata, kama wewe ni mwenyeji wa maeneo haya na labda uko unajua haya, nadhani kwamba tumekusaidia kuweza kuelewa kwamba nini ambacho kiliweza kufanyika. Kwa sasa hivi niko na mchungaji, lakini watu ni wengi ambao wako mahali hapa, kwa sababu huyu ambaye ameaga ni mtu ambaye alikuwa anapendwa na watu wengi, so I don't know whether you can focus. Kuna watu wengi ambao wako hapa, lakini hatutaongea zote kwa sababu ya muda, na tulikuwa tutaka tupate familia ambayo itaweza kutuelezea kwamba nini ambacho kimeweza kufanyika kwa sasa hivi.
Ningependa kumpa nafasi mchungaji. Mchungaji ataweza kutuombea, aombee familia na pia aombee kitendo kama hiki kwa kukilaani kwamba kisije kikaonekana tena, na pia wahusika, kwa sababu ni jambo ambalo si jambo nzuri kuacha familia. Ataweza kuomba kwamba yeyote ambaye alihusika kwa mambo haya, Mungu ndiye ambaye tunajua kwamba analipisa kisasi kwa njia ambayo ni safi. Kwa hivyo mchungaji, nafasi kwako.
Kwanza wacha nirudishie mwenye studio na shukrani kwanza. Kwa majina naitwa Reverend Joshua Nchore. Huyu ambaye ameuawa ni ndugu yangu nyumbani hapa. Mimi ni mchungaji wa kanisa la PHE katika mahali tunaita Irondi PHE. Kwa hivyo vile niliulizwa ya kwamba niombe, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, ninakuinua. Wewe ni Mungu ambao unaweza na unatenda yaliyo makuu katika wema wako Mfalme. Ni wakati mwema Mfalme, nimekuja mbele zako nikileta mji huu mkononi mwako. Unajua vile ndugu yangu ameenda, na wewe Bwana huku kwa mbali ulikuwa unajua. Mfalme wa falme, hakika wewe unajua hata wale ambao walimshika. Mungu wangu, unajua kile kitendo Mungu wetu kilianza vile kilianza. Na wakati huu Bwana anaweka familia yote mkononi mwako. Bwana, ikinge na kuilinda kwa sababu wewe ni Bwana ambao unatenda yote. Jina la Yesu Kristo ambapo linatenda na lilifanya makuu, Bwana litatuonyesha yale yote ambayo itaweza kutendeka. Mfalme wa falme, unajua vile utafanya Mungu wetu. Neno lako linatuambia kwamba yoyote ambaye ataweza kuua mwenzake naye amelaniwa katika maisha yake. Bwana wa mabwana, vile Kaini alilaniwa, na hata hawa najua ya kwamba wewe na walaani kabla hata sijaomba. Wewe ni Mungu wa neema, Mungu wa ajabu. Hawa hata wale ambao wamebaki mahala hapa Mfalme, Mungu wangu wasaidie, waongoze katika maisha yao wanapoendelea kulia na kuongojea siku ile ambao utaweza kushika ndugu. Bwana wa mabwana, uwalinde na uongoze kwa kila jambo. Kila neno tunaliacha mkononi mwako, uende pamoja nasi mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Ya, basi kuna mwingine ambaye tulikuwa tumfungie nje na ndiye mchungaji wa marehemu. Huyu ni kondoo wake ambaye ameweza kuiaga dunia. Kwa hivyo labda yeye alikuwa anamjua vizuri, wacha tuelezee mawili pia kuhusu kifo cha huyu ambaye ni mshirika.
Asante mtangazaji. Mimi kwa majina ni Reverend James Getanda, kwetu ni sehemu za Ramasha, mchungaji wa Rio Suo PHE. Vile kila mmoja ako hapa, tuko na huzuni mwingi kwa sababu ya kupoteza ndugu yetu ambaye ni mpendwa, mshiriki wetu, kwa sababu familia yake yote tunashiriki pamoja. Hata kuna wakati mwingine tulikuja hapa tukaomba naye. Kwa hivyo chenye kilitokea ni kitu cha kushangaza, kwa sababu vile aliuawa hata watu wengi wameshangaa. Kwa hivyo hicho kitendo tunakilahani, na Mungu wetu atafanya miujiza. Na Mungu wetu siku moja watu ambao waliua ndugu zetu lazima watapatikana. Kwa hivyo tunashukuru redio yetu ya Omogusii ambayo inaongozwa na Dennis Onyamo. Kwa hivyo tunashukuru kwa yale ambao mmetenda. Kwa hivyo Mungu awabariki. Kwa hivyo kwa sababu tuko na program ambayo inaendelea, kwa hivyo Mungu akipenda tarehe 21 ikiwezekana tutashika huyu ndugu yetu ikiwa serikali itamaliza programu yake. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu tukufu, kuanzia county commissioner, kuanzia wote ambao wanahusika, wa afisa wa serikali wote, kuanzia chiefs wote hata askari, tunaomba ya kwamba wachunguze kabisa, wachue kiini cha ndugu yetu kuuawa, kwa sababu ni kitu ambao pengine itatokea kesho. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba Mungu awasaidie wapate mwenye amefanya kitendo hiki. Lakini sisi kama jamii na wachungaji wengine wote na familia tuna kirahani. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba Mungu akatende ishara. Wacha tuombe. Baba mwenyewe, sinakushukuru. Asante kwa yale ambayo umetenda. Naomba ya kwamba wakati huu ambako tuko na huzuni kwa sababu ya mwenzetu Mongera, Baba yetu mfalme, naomba ya kwamba wale ambao walitenda kitendo hiki, mfalme, ukashuke kutoka juu mbinguni na ufanye miujiza. Mungu, tunaomba ya kwamba hayo mambo yote hayataenda mbali, kwa sababu mkono wako ni mrefu. Naomba ya kwamba Mungu ukachukue ushukani kuanzia sasa. Ikiwa ni mapenzi yako hao watu wapatikane, tutakushukuru kwa yote. Mungu Baba, utenda ishara katika maisha ya programu hii. Bariki familia na bariki hata mkewe na ndugu zake wote na familia kwa ujumla.
Naomba ya kwamba programu hii na iacha mikononi mwako kuanzia sasa mpaka mwisho. Naomba ya kwamba hata hii redio yetu tunaomba ya kwamba ibarikiwe, bariki hata watangazaji wote, hata director wote wabarikiwe. Ni asante kwa nafasi mfalme, naomba baraka ifuate kila mmoja, ni kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Basi mpenzi mtazamaji, asante kuweza kutufuatilia toka mwanzo mpaka mwisho, na sasa hivi tumefika kikomo. Umesikia kwamba maybe on 21st itawezekana ikiwa kwamba uchunguzi wote umefanyika na kila kitu kimefanyika, basi mwenda zake ataweza kulazwa hiyo siku. Ikiwezekana pia huenda tukawa mahali hapa, maybe uko mbali na ungeweza pia kutazama programu yote, ikiwa kwamba tutapata nafasi pia tutaweza kuwapa mahali hapa moja kwa moja ili tuweze kuhakikisha kwamba safari hii imefanya kwa njia ambayo ni safi. Endelea kutazama Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii.
Onye kurangwa kuyale tange yanena ye Mwamogusii. Onye kurangwa kuyale tange yanena kwera Mwamogusii. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamogusii TV yaretire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Mwamogusii TV yaretire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Naigure bagokwana onyamo morayo Mwamogusii TV. Naigure bagokwana onyamo Mwamogusii TV. Onye gotagete chikamera chinde chikoiruruka igoro. Onye gotagete chikamera chinde chibwate chimbaba. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete muziki Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete chidansa Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete chibicha Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete chikamera Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete live streaming Mwamogusii TV. Mwamogusii TV yaretire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV.
Enkoro y'Omogusii. Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, enkoro y'Omogusii.